Nao polisi katika kituo cha polisi cha Kilimani wanaendelea kumzuia mwanamume mmoja anayeshukiwa kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 13. Inadaiwa msichana huyo wa darasa la 5 alipewa kinywaji kilichokuwa na pombe na mgeni wa jirani yao na kisha kumnajisi. Kadzo Gunga anatuarifu zaidi.
Nyumbani kwa kina msichana huyu wa miaka 13 hapa Kilimani jijini Nairobi, japo anajikaza kufanya kazi za nyumbani walizopewa shule zikifungwa, anacho kidonda cha moyoni, jeraha alilotiwa na jirani yake tu wa pua na mdomo kwa kumhadaa na kuweka pombe kwenye soda aliyompa.
Kulingana na mtoto, huyu mtu alikuwa anakunyia kwa nyumba. Alafu hizi kwetu tu hapo nje ya nyumba yao ndio watoto huchezea. Sasa alipoona mtoto akamuuliza unatumianga drink gani? Hakumwambia ni pombe. Sasa ile take time mtoto akikunywa kidogo, na hapo ndio huyo mtu aliita mtoto na akamvuta. Alikuwa tu kwa corridor hapo, akavuta mtoto ndani na akamfanyia kitendo.
Mama anaeleza kwamba ndugu ya binti huyo ndiye aliyemjulisha kwamba dadake ana dalili za ulevi. Inadaiwa kwamba katika eneo hili ndiyo matukio hayo ya ubakaji yalitendeka tarehe 21 ya mwezi huu wa Aprili mwaka huu. Mshukiwa huyo akidaiwa kutoa vitisho dhidi ya kufichua yaliyotendeka.
Alikuwa anajigamba yeye ni polisi na hakuna pahali atapelekwa. Sasa akawa ni kumuingiza baridi juu mtoto alikuja akaniuliza aje, ati mam, tutahama lini huku?
Ni ukweli alibakwa, daktari alihakikisha, lakini alipimwa zile vipimo za kawaida, hakuwa na ugonjwa yoyote.
Ripoti hiyo ya daktari ikithibitisha kwamba kulikuwa na chembechembe za shahawa katika sehemu za siri za mtoto huyu. Katika uchunguzi wa polisi, mshukiwa huyo Wycliff Aluranze sio afisa wa polisi bali ni dereva wa teksi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, na alikuwa amekuja tu kwa safari. Mkuu wa polisi hapa Kilimani Anthony Mbogo akisema kuwa mshukiwa tayari amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu.
Yaani hata nauliza akifanyia mtoto wangu hiyo kitendo, akili kumrudisha afikiria hawa ni kama watoto wangu ninafanyia hivi. Ni uchungu.
Kwa sasa msichana huyo analazimika kuchukua dawa kwa mwezi mmoja ili kuzuia maambukizi ya magonjwa yoyote mwilini. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.